Wananchi wa kata ya Ivuna wilaya ya Momba mkoani Songwe wamelalamikia serikali juu ya kukosekana kwa maji safi na salama katika maeneo yao. Wameeleza hayo wakati wa ziara maalumu iliyofanywa na mkuu wa mkoa huo Daniel Chongolo, ambapo wamesema kuwa ukosefu wa maji safi na salama katika maeneo yao umekuwa hatari kwa afya zao.
Kweli haya maji kwanza kwa hali halisi sio salama kwa matumizi, lakini haya maji tunakunywa, shughuli zote tunaendesha kupitia haya maji. Tunafua humo, tunaoga humo, tunajisaidia humo, kila kitu. Na huku maji hayo ya kunywa, kupikia. Labda sana sana tumepata maji safi. Masika kwa mfano ya mvua, wenye vyombo vingi tunajitahidi, tunakinga maji ya mvua, ndio yanatusukuma wenda miezi mitatu baada ya mvua kukata, miezi mitatu minne na kuendelea. Lakini ukishamaliza hayo maji unarudi maji ya ziwa.
Kutokana na sisi hatuna maji yale salama, mbona kwa dawa hizi za Somasrin huku zinauzika kinoma. Yaani wao wafanya biashara za Somasrin zinauzika, na ukienda zahanati kule wanakuambia dawa zijaja, dawa zijaja, watu wanaingia kununua kwenye mafamasi.
Kwa upande wake, Eriki Mkamba, diwani wa kata ya Ivuna, ametoa malalamiko yake kwa wakala wa maji mijini na vijijini RUWASA, ambapo ameeleza kuwa kutokana na mradi uliopo katika eneo la Mkomba, amemtaka mkuu wa mkoa kusaidia katika suala zima la wananchi kupata maji safi na salama.
Tuna changamoto katika suala la maji, pamoja na kwamba ndugu zetu wa RUWASA tumeona jitihada zao, wamechimba maji maeneo mengi katika kata yetu. Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tusukumie, tuna mradi wa kutoka Mkomba unahitaji fedha nyingi zaidi ya bilioni 1 na milioni 400 ambao unausafirisha maji karibu kilomita 41. Watu wa Ivuna tuna vitongoji 22, lakini ni vitongoji viwili tu cha Chumvi na Nakasanu vinavyopata maji safi ya uhakika ya kunywa. Vilivyobakia vyote 20 hakuna maji.
Naye meneja wa RUWASA Bwana Charles Pambe amesema kuwa wao kama wakala wa maji wamejitahidi kuchimba maji ya visima, lakini hayana ubora wa kutosha, kwani yana chumvi nyingi. Hii ni kutokana na kuwa visima hivyo vimechimbwa karibu na Ziwa Rukwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilipofika mitambo ya Mama Samia ya kuchimba visima katika mkoa wa Songwe ilianzia katika vijiji hivi. Tumechimba maji mpaka tukapata na gesi katika zahanati ya Rwatwe. Maji tuliyopata mahali hapa ambayo tuliyochimba hayana ubora wa kutosha, yana chumvi nyingi. Hii ni kwa sababu ya ziwa liko karibu. Lakini maji masafi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuliyapata kijiji cha Mkomba.
Kutokana na adha ya ukosefu wa maji safi na salama katika eneo hilo, mkuu wa mkoa wa Songwe Daniel Chongolo akawa na la kueleza, ambapo amesema kuwa kama rais katoa fedha za mradi wa maji, basi si vyema kukawa na kona kona katika kukamilika kwa mradi huo.
Haya mambo hatutaki kuchelewa chelewa, mambo hayataki kuchelewa. Amesema Rais Samia Suluhu Hassan kashatoa bilioni 1 na ili vijiji vyote vya kata ya Ivuna mpate maji. Sasa rais katoa hela, nani mwingine anachelewesha chelewesha watu kupata maji? Hiyo inakubalika?
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, jina langu ni Christina Laitoni wa Songwe TV1.